Mimi nataka nijue kitu kimoja, Kipotoshi. Umekuwepo kwenye industry ya comedy sio kwa muda mrefu, lakini umebahatika kuwepo kwenye wakati ambao sasa industry ya comedy inachukuliwa serious. Tuzo kama hizi sio tu tuzo tu, pamoja na hela inaheshimika sehemu kubwa na sehemu nyingine. Nataka uniambie unaiona wapi industry ya comedy? Kitu gani labda unakiona kimepungua kwenye comedy, kikiongezwa itakuwa maradufu ya hichi ambacho kimefanyika kwa miaka hii mitatu?
Mimi ambacho natamani zaidi ni uwekezaji tu kwenye upande wetu wa comedy. Unajua comedy hata hao wawekezaji wengi ni kama hawajaingiza miguu yote kama ambavyo wameweka kwenye mziki. Kwa hiyo mimi natamani zaidi kwanza watu watuamini, waweze kuwekeza kwenye comedy kwa sababu imekuwa ni tuseme ni kazi official kabisa. Kama Mheshimiwa Rais alihudhuria pale, yani ni kama sasa karasimisha kabisa kwamba jamani, fanyeni hizi kazi. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili pia natamani zaidi zaidi tupewe airtime pia kama mziki ambavyo unapewa airtime kwenye TV na radio mbalimbali yani. Yani isiwe kama ni kipindi kichache tu, yani kwamba bwana, kila Ijumaa tutakuwa na mchekeshaji hapa. Au kila Jumatatu tutakuwa tunaalika mchekeshaji. Yani iwe kama mziki ambavyo unaona unatengewa masaa yake matatu, kwamba saa 7 hadi saa 10 tunazungumzia burudani tu ya mziki. Kila TV, kila radio ina kipindi chake. Kwa nilikuwa natamani na mimi kwenye TV au radio huko, tuwe na nili, yani tuwe na vipindi kabisa, yani kwamba Jumatatu mpaka Ijumaa hiki ni kipindi special kwa ajili ya comedy tu. Hiyo inaweza kutusaidia pia kutengeneza heshima, yani au kuheshimisha comedy kwa ujumla, yani stand up au yote ile. Hivyo ndio vitu ambavyo mimi natamani vifanyike ili comedy tuweze kuipeleka mbele.